Yes, mambo vipi? Natumai unaendelea vema kabisa. Karibu tena katika mwendelezo wa burudani, tuzidi kuchambua yale ambayo yametufikia mezani kwetu leo hii. Ni muda kidogo tulikosana hewani, lakini tunashukuru Mungu tumerejea tukiwa salama kabisa. Valentine's kwa upande wako inaendaje? Naona ni msimu ambao watu wameamua kufanya mambo kwa utofauti sana na kuonyesha kila jambo linawezekana hata kama linahisiwa tofauti na watu wengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Ameamua kwenda kinyume na watu wengi sana, na tunafahamu hili kwamba moja kati ya watu ambao wameonyesha a big surprise kwa raia, lakini pia kwa mashabiki walio wengi sana, Diamond Platnumz alichokifanya. Sasa wengi walikuwa wanasubiri Zuchu atakuja kuzungumza nini, lakini kabla ya kujua majibu ya Zuchu ni kupitisha kwenye ujumbe ambao Diamond Platnumz alimwandikia Zuchu, na ulikuwa ni ujumbe ambao umeshiba vibaya mno, umejitosheleza na wengi mpaka akauliza, mbona kama Diamond Platnumz ameamua kujimaliza kiasi hiki? Mwisho wa siku mapenzi hayana mshauri, mapenzi yana namna ya tofauti kabisa kuaibisha watu ambao wanakuwa na viherehere vya kutoa maneno yasiyofaa kwa watu wanaopendana. Sasa ni nini alikizungumza Diamond Platnumz? Ungana nami sambamba kwenye hii video, lakini pia ni kwa namna gani Zuchu ameamua kumjibu Diamond Platnumz. Sasa hapa ndo pamezua maneno mengi sana kwamba ila Zuchu na Diamond wanakoelekea sijui, kwa sababu ni mara chache sana Diamond Platnumz kufanya kitu kama hiki, lakini pia Zuchu kujibu kwa vitendo vile. Kupitia ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz aliweka picha ya Zuchu, ya mwanadada Zuchu, alafu akaandika yafuatayo: lile neno mtamu kama nini, ama mzuri kama nini, ama nampenda kama nini, ile nini ambayo upendo, uzuri, utamu na thamani yake imepitiliza hadi haielezeki, basi ndio wewe kwangu. Wengi niliwahi kuwa nao, lakini hapajatokea aliyewahi kupendwa nami zaidi yako. And I cannot wait for our big day. Unaniangusha tu kwa kuto kujua huyu fala anakupenda kiasi gani, na kuacha hawa nzi wa mitandaoni wanaokuendesha kwa kutumia tu vitu vya kwenye kazi yangu. Hawa hautakiwi kuwajibu kwa reaction yoyote zaidi ya kuenjoy maisha ya kufurahia na kufurahia baraka tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Happy Valentine's Zuchu. Happy Valentine Nini. So Nini ni nickname ya Zuchu. Ni ujumbe ambao ulishushwa comments kibao sana za watu wazito sana baada ya Diamond Platnumz kuadmit wazi kabisa kwamba hajawahi kupenda kama ambavyo anampenda Zuchu, na huku akisema watu hawa nzi wa mitandaoni wasimsumbue, hatakiwi kuwajibu na kwa reaction ambayo yeye anaifanya. Akiwemo Christina Shusho alisema mama mkwe niko hapa na nguo za jambo letu tayari. Professor J, mzee wa Mitulinga, Niga J wa zamani akasema kubwa sana hii mwanangu Diamond Platnumz. Edo Kumwembe akasema yaani umeandika kama nini aisee. Malkia Keisha yeye anasema away kitendawili kimeteguliwa leo, kumbe ni Zuchu. Ha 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 ha, mashallah mashallah, tusubiri big day. Da Baba Levo kama kawaida kakalama kucheka moto na kunyosha mikono juu. Nifa akasema he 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 he, sasa ni kale maembe na pilipili nyingi sana, hakuna mtu amefurahi kushinda mimi. Mona Lisa akasema yani nini ndio nimemjua leo aise, wahenga huko walipo wamefurahi, maana hata wao waliondoka wameacha msemo tu, ila nini mwenyewe hawajamuona aise. So Zuchu ndo nini kabla kawaida. DJ Ali B nimekwambia ameshuka mastaa wengi sana hapa. Yeye akasema kuna nini basi na nini, mimi nimuimbie tu mama Simba wangu tu nini nini. Huyu naye anahisi kuna ngoma inakuja ambayo inaweza ikawa inaitwa nini. Anasema kama Simba kamposti mimi ni nani? Mwingine akasema huku anasema kuku wa kienyeji unakula hadi mifupa. Moto of the Future kaka alama the love, huyu alikuwa ni Aristote. Mwingine akasema mwizi wa Diamond Platnumz, vitu kibao hapa. Sasa Zuchu akaja kujibu baadaye kidogo akaja akajibu kwa kiwango cha furaha sana na machozi kabisa, na yawezekana hili jibu la mwanadada Zuchu ndilo lililokuwa likisubiriwa kwa hamu sana na watu wengi mno, kwa sababu mpaka napanda nao mitamboni ilikuwa na likes 8875 reply yake, lakini ikiwa pia na replies, comment yake ikiwa na replies pia 500, zaidi ya 506 ambazo zimekuwepo pale. Zuchu yeye alichokiandika alisema, I love you more, sorry for a late reply, nakupenda, I am grateful for you and I'm not going anywhere. Amesema nakupenda sana, nisamehe kwa kuchelewa kujibu, nakupenda. Kaweka alama ya kulia na makopakopa kibao. Akasema kiukweli najivunia wewe na siendi popote. Ko still bado yuko pale. Mwijaku alidondoka pale chini, yani mbinu za kuwachezea mabinti ni kuwapamba na maneno mazuri tu. Babtale akasema basi kuanzia leo aitwe nini, sio Zuchu tena kama ambavyo ilikuwepo. Eliud Samuel akasema ila Nasibu Abdul ni noma sana. Nifa akasema jamani, kijora cha sare na siku kubwa ya Zuchu tayari kiko Nifa Mall ambako tunaweka kaka promo yake kama kawaida. Lakini pia Kiredio akasema Zuu nipigie tumpelekee kaka Nasibu hata zawadi. Sasa nataka nikupitishe kwenye baadhi ya replies ambazo zimeguswa ama watu wamedondosha kile ambacho wanakihisi, wanachokiamini na walichoamua kukizungumza kupitia comment ambayo Zuchu aliiachia. Kwa mfano kuna huyu hapa akasema Zuhura, mwingine akasema naam, mwingine akacheka, mwingine akasema yani wewe, mwingine akasema hukute hajaposti Diamond hii, mwingine akasema I'm happy like crazy, mwingine akasema asa kwa nini jamani umechelewa Maizu, mi na Diamond tunakupenda sana, ukamwanfollow basi. Mwingine akasema ndio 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 ndio. Mwingine akauliza ndoa lini sasa? Watu ndio kitu ambacho nakiuliza sana. Mwingine akasema hujachelewa king'ang'a do. Mwingine anasema tumekusamehe shemeji. Mwingine anasema hata jibu sijalipenda na mimi vile vile. Mwingine anasema na hakuna post ambayo yeye haidhinishi ipostiwe, pia imeisha hiyo. Mwingine anasema ukiona mwanaume amekuposti ujue ni kweli kakupenda Zuchu. Mwingine amesema napenda unavyompenda Nasibu na waombea kila siku mje kufikia kwenye agano la ndoa takatifu. Mimi nini mi nimefurahi sana. Mwingine akasema kumechachuka. Mwingine akasema chi lazima irudiwe sababu mnataka tena. Mwingine akasema kuna replies nyingi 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 sana sana sana. Mwingine akasema sasa inabidi tumfollow back, hasira zimeishaisha, au sio Zuchu, turudishe basi. Mwingine akasema hapo kwenye sorry for late reply umenimaliza kabisa, yani imemaliza kila kitu. Mwingine akasema you are not late wala and don't apologize, we replied on your behalf kitambo sana. Huyu akimaanisha kwamba wala hujachelewa na wala hutakiwi kuomba radhi kwa sababu tulishajibu kwa niaba yako muda mrefu sana. Mwingine akasema happy Valentine's Day Zuchu and Diamond Platnumz has stamp. Mwingine akasema kilanja wetu ving'ang'anizi, usituangushe, tuko wengi mai wetu, tunakupenda sana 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 sana, na umetuambia tung'ang'anie tunapong'ang'aniwa, so usiache vile vile. So ni ujumbe ambao kiukweli watu wengi umewagusa. Kwa mfano mwingine anasema koda, so sisi ni mende, na Diamond akasema sisi ni inzi, akasema ni mende kabisa. Watu wamejibu hapo. Huu ni ujumbe ambao unakuja kutupa picha sasa ya kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akizungumza mara nyingi sana kuhusiana na kumuoa Zuchu. Nadhani hapa watu wanaweza kaanza kupata majibu ya vitendawili ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiviandika kwa muda mrefu sana. So let's keep on waiting kwa sababu Chibu naye na hizi ahadi bwana hajaanza leo wala kesho, lakini nadhani kwa Zuchu hapa kuna kitu kinaweza kikafanyika. So nini kina endelea kutokea? Endelea kukaa nasi sambamba, tumerudi rasmi, na usisahau kutusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii yote, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.